Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Anjella. Tuko hapa na mwanadada Anjella pamoja na Diamond Platnumz. Bwana, ni kama vile imepita kipindi kirefu sana Anjella ametoka Konde Gang. Na sasa hivi Anjella kwa namna moja au nyingine ametulia sana, fanya mziki wake taratibu kiupole kabisa, bila kashikashi, bila makikikiki, bila nini, ametulia mdada wa watu. Mwanzo kidogo alitaka kumyumbisha yumbisha kumtoa kwenye reli, lakini sasa hivi kidogo amesimama. Yale mambo yote machafu ambayo alikuwa akizungumziwa, mara Anjella anadanga, mara Anjella maisha magumu, Anjella hana pa kulala, Anjella anaishi sijui kwa nani. Yule kuna mdada ambaye alikuwa anafanya interview sana anamchafua na nini, na Mange Kimambi akawa anamtumia sana yule mdada kumchafua Anjella, lakini ndo hivyo Anjella alisimama. Licha maskendo mbalimbali, ametoka na Dulla Makabila, mara ametoka sijui na nani, mara mpaka vinyozi, lakini Anjella alisimama bwana na mambo yake sasa hivi anamwendea. Mara ametoa mimba ya miezi sijui 6, mara Anjella sijui yani, mambo yalikuwa ni mengi mno, lakini sasa hivi mambo yake kidogo yanaenda safi na yale mauchafu yote ambayo watu walikuwa wanazungumzia wameshasahau na maisha yake yanaendelea. Sasa Anjella ameweza kufanya tukio kubwa ambalo kiukweli maoni ya watu yamekuwa ni mengi, kila mmoja na baki anashangaa ni kwamba tunafahamu Harmonize aliweza kumunfollow Anjella. Harmonize aliweza kumunfollow Anjella, na hata sasa hivi hapa wacha nipite kwa Harmonize niweze kuona kama alimfollow tena Anjella. Harmonize hamna Anjella hapa. Harmonize alimunfollow Anjella, ndo kitu ambacho hadi sasa hivi kipo. Lakini pia kwa Anjella yeye aliendelea kumfollow Harmonize. Anjella yeye aliendelea kumfollow Harmonize. Nikipita kwa Anjella hapa Harmonize nikimsearch, yupo Harmonize boss wake. Lakini sasa hivi Anjella kitu ambacho amekiibua ni kwamba ameona sio shida zake bwana, amemfollow pia Diamond Platnumz. Anjella kamfollow pia Diamond Platnumz. Imekuwa ni breaking news kabisa. Anjella bwana amekaa siku nyingi bila kumfollow huyo boss, big boss kutoka WCB. Lakini sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba Anjella tayari kashamfollow Diamond Platnumz. Unaona bwana, na hapa huyu tu akaja akasema Anjella kamfollow Diamond kwenye mtandao wake wa Instagram, kwa sababu kwamba huo muda anaupata wapi kwenda huo muda unaupata wapi wa kwenda kusearch kwenye akaunti za watu. Kwa sababu kwamba hili nalo ni tatizo kubwa sana katika jamii. Unakuta mtu anamfollow mtu bila hata mpangilio. Mimi sipendi yani. Anasema hebu mnifollow mimi. Akaja akasema kwamba mimi mwenyewe kwamba mimi mwenyewe nani sijui maana gani. Kwa sababu kwamba Anjella ni msanii mzuri sana, akipata support ya kutosha Mungu amsaidie, Diamond Platnumz aweze kumuona kwa jicho la pili. Huyu akaja akasema kabisa kwa sababu kwamba hajawahi kukosea. Huyo mwingine pia akaja akasema pia kwamba she is really hard working, namwambia Mungu asimame naye. Naona bwana kwamba Anjella ni mpiganaji sana. Ukiangalia historia ya Anjella alivyokuwa akiimba mabarabarani huko Kariakoo, sehemu mbalimbali, simama anampiga gitaa, anaimba live, watu wanamchangia, wanampa nini nini, unajua zile, mpaka Harmonize akaja akamuona, akatumiwa na watu. Harmonize akawa anatafuta mtu wa kufanya naye ngoma, akawa ametumiwa Anjella. So kuanzia pale Harmonize akamsaini kwenye record label yake na vitu kama hivyo. So ni mwanamke ambaye kiukweli watu wanaona kama anapambana sana, anapambania mziki wake mwanzo mwisho. Yakaja akasema alikuwa anadanganywa tu na Harmonize msukule kwa sababu kwamba haina shida, kawaida. Huyu akaja akasema kwamba anasema hii sio habari, labda Diamond Platnumz angemfollow Anjella ingelikuwa sawa, ingelikuwa ni habari. Haya bwana, kwa sababu kwamba sasa cha ajabu ni nini hapo? Ash, alafu we jamaa bwana, kwa kufuatilia watu jambo, kwa sababu kwamba alikuwa anasubiri nini sasa muda wote huo kumfollow boss? Naona bwana kwamba Anjella alikuwa anasubiria nini, lakini ndio hivyo.
Hauwezi ukakurupuka. Unajua unapokuwa kwenye record label ya mtu, maanake unatakiwa ufuate zile protocols ambazo ziko pale, sio uanze tena kushikana uadui, kuanza kushikana urafiki na maadui wa bosi wa record label ambayo upo. Sasa na sasa hivi Yammy aonekane kamfollow Diamond Platnumz. Yammy aonekane kamfollow maybe Esma Platnumz, Zuchu, nani. Manake Nandy lazima atajisikia vibaya kwa sababu Nandy hayuko kabisa sambamba na wale watu wa WCB. Huyu akaja akasema kwamba anajipeleka mwenyewe, insha Allah atapata anachokitafuta. Huyu akaja akasema kwamba ni babu yake, kuna ubaya gani hapo? Kwamba Diamond Platnumz ni kama babu yake kwenye muziki, Harmonize ni baba yake kwenye muziki. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema mimi mwenyewe nimemfollow Simba. Kwa nini haujanipost? Kwa sababu kwamba kwa hiyo ni jambo la kushangaa hilo. Bora Diamond Platnumz angekuwa amemfollow Anjella. Kwa sababu kwamba atapita naye huyo. Huyo akaja akasema kwamba anataka kwenda usafini nini? Kwa sababu kwamba mbona kawaida tu hakunaga ubaya. Kwa sababu kwamba kwani hapo cha ajabu nini? Labda ingelikuwa Diamond Platnumz kamfollow Anjella. Kwa sababu kwamba kwani hakumfollow kumbe na alikuwa halijui jina lake hapa. Kwa sababu kwamba ama anasema kwamba mami wewe jichanganye tu. Simba anaga baya. Utaona anakuchukua. Kwa sababu kwamba kwani kuna ubaya gani jamani? Mwingine pia akaja akasema kwamba ndo aanze kumsupport sasa. Kwa sababu kwamba aende usafini akawe kama Lavalava. Kwa sababu kwamba Simba ni maji. Ukikataa kunywa utaoga. Hata Kajala Masanja alipotoka huko alianza kucheza sanka tumela tumela. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.